Na hapa ni naungana na mkufunzi wa mavolontia hawa ambao wanafanya mazoezi hapa ya uokoaji hapa katika swimming pool ya Stella BCD Hotel. Atajitambulisha kwa majina, lakini pia atatuambia ni kwa nini leo wako hapa. Kaka, mambo vipi?
Naam, kwa majina anaitwa Juma Baja Mohamed. Ni mkufunzi mafunzo ya uogeleaji na uokozi hapa Bukoba, Kagera. Siku ya leo tumeweza kufika hapa BCD Hotel kwa ajili ya mwendelezo wa mafunzo yetu ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa muda wote tangia mwezi wa tatu, na ni mazoezi ambayo yanahusisha vijana wa jinsia zote na vile vile ni vijana ambao wamepitia kwenye Red Cross, wamepitia kwenye uongozi wa Red Cross. Kwa hiyo leo tuko hapa BCD Hotel kwa ajili ya mazoezi hayo, na tumekuja hapa kwenye swimming pool kwa sababu kama kawaida mmezoea, tumekuwa tukifanya mazoezi yetu ziwani pale Kiloyera, eneo letu la mazoezi Kiloyera pale, lakini tumekuja kwenye swimming pool kwa sababu ya baadhi ya mafunzo yanahitaji eneo kama hili swimming pool, kwa sababu kama unavyoona kwenye swimming pool hapa kunakuwa kuna maji ambayo ni meupe ambayo yanakuwa una uwezo wa kuona mpaka chini, tofauti kabisa na maji ya ziwani ambayo yenyewe kuna muda yanakuwa kwenye hali ambayo huwezi kuona chini. Pia hata muogeleaji anakuwa ni ngumu kufumbua macho kutokana na maji yanavyokuwa. Lakini tumekuja hapa kwenye swimming pool kwa ajili hiyo, yani tuweze kupata utofauti wa baadhi ya mafunzo. Kingine kwenye swimming pool hapa inakuwa una uwezo wa kusimama na kuangalia mtu anavyofanya chini moja kwa moja, tofauti na mazingira ya ziwani ambayo yenyewe inakuwa kuna ugumu kidogo kutokana na maji ya ziwani, na ndio maana tumefika hapa kwa ajili ya kufanya mafunzo ambayo yanashindikanika kufanyika ziwani, lakini performance yake inaweza kufanyika mazingira ya ziwani, lakini mafunzo yake.
Mafunzo haya mnayaratibu wenyewe 100% ama kuna pengine msaada ambao mnaupata kutoka nje, pengine labda jeshi la zimamoto na uokoaji ama taasisi nyingine nje, ama ninyi wenyewe 100%?
Mafunzo haya mpaka kufikia muda huu bado yanasimamiwa na Red Cross, ofisi ya mkoa ndio inayotusupport mpaka tulipo. Ndugu zetu wa fire wao tunajumuika nao, huwa tutembelea na kuna baadhi ya vifaa vyao huwa tunatumia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ndio tu mbili zinazosupport ya mazoezi mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Kwa kuhitimisha, labda nataka uzungumze na vijana ambao wako huko mtaani, pengine hawajui program inaratibiwa vipi, na mwingine anaweza kuwa anapenda kujitolea lakini ajui apitie njia zipi ili aweze kukuona labda pengine na kuungana na timu kwa ajili ya kupata mafunzo ya aina hii ya uokoaji.
Sawa, kwa vijana ambao wanapenda haya mafunzo, kwanza mimi kama mkufunzi, mtu ninayetaka kumfundisha, sheria yangu namba moja, nahitaji mtu ambaye anapenda kujua kuogelea na ana utayari wa kusaidia mambo ya uokoaji, kwa sababu tunatengeneza timu ya uokoaji.
Okay.
Swala la yeye kwamba ameshawahi kuingia kwenye maji hajawahi, anaogopa mwisho sijui maji ya magoti, hilo aniachie mimi, hilo linakuwa sio la kwake tena.
Okay. Okay.
Muhimu tu awe anapenda hichi anachokiona.
Okay.
Kwa hiyo pia upatikanaji Kiloyela pale, mazingira ya beach pale Kiloyela, na siku ya mazoezi ambayo ni rasmi tunakutana wote, japokuwa kuna siku tunaendaga tofauti tofauti kulingana na nafasi za watu, ila siku ya wote kabisa ni Jumamosi.
Okay, saa ngapi hiyo?
Akifika Kiloyela Jumamosi 11:30.
Okay.
Kwa hiyo pale akifika ataniona, utaratibu atapewa pale ambaye yuko tayari kujiunga.
Okay.
Yeah.
Shukran sana bro.
Nashukuru pia, tuko pamoja.
Okay, pamoja sana. Mtazamaji wa Stein TV, kwa wale ambao wanapenda kujitolea, fika Kiroela siku ya Jumamosi saa 9, utakutana na mkufunzi na utasajiliwa kwenye timu ya mavolontia na mambo yatakuwa vizuri tayari kwa ajili ya kuisaidia jamii. Ni Amos Muzee, hii ni Stein TV.